Ayuha nnas, naomba nitoe nasaha zangu tena kwa kina mama, wanawake wa Kiislamu. Katika siku za Eid, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapa nasaha na mawaidha wanawake wa Kiislamu bilkhusus, kwa sababu ya nafasi yao katika jamii. Wanawake nao ni nguzo katika jamii kama ilivyo ile ya vijana, lakini wanawake ndiyo nguzo madhubuti zaidi, kwa sababu wao ndio wanaowatengeneza hao vijana. Mwanamke ndiyo mwenye kuijenga jamii kwa ulezi, na ukitaka kuivunja jamii yoyote, basi muondoshe mwanamke katika ulezi. Na utafiti unaonesha watoto wengi walionyooka na kuwa na tabia njema basi ni zao la mama kutokana na ulezi wake. Na ndiyo tunasema kwamba mwanamke ni shule, mwanamke ni madrasa, kama alivyosema mshairi, al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raq. Mwanamke au mama ni shule, ukimuandaa mama umeliandaa taifa madhubuti. Lakini kwa masikitiko makubwa, vita ya fikra imeelekeza nguvu zake kwa mwanamke kwa lengo la kuchafua na kuharibu fikra, lakini pia kwa lengo la kuivunja taasisi ya familia. Lengo la kuharibu na kuchafua fikra ni ili kuiharibu itikadi yao na kuharibu mwenendo wao na kubadili ile hali ya maisha ya asili. Na vita ya kifikra inakwenda kuivunja taasisi ya familia ili kusiwe na familia. Na ukiwa huna familia, huna taifa madhubuti. Na ikiwa hivyo, maana yake ni kwamba kila jambo linaweza likapita au likafanywa na hakuna tatizo. Wale wanaotaka kutengeneza biashara, wale mabepari wenyewe wanawaita, wameyatengeneza mazingira kiasi ambacho mnunuzi wao wa mambo yao awe ni mwanamke. Na wale wanaotaka kuiharibu jamii wameivunja taasisi ya familia ili iwe hakuna misingi katika familia. Zikapigwa kampeni kuwa dini, hasa dini ya Kiislamu, inamnyanyasa mwanamke. Zikapigwa kampeni za kumdunisha mama aliyekaa nyumbani na kulea watoto wake. Wanawake hawa wakapewa majina mabaya, wakaitwa magolkipa, wakaitwa mizigo, wakaitwa punching bags, mpaka mwanamke akaona aibu kujiita yeye mama wa nyumbani. Akifika katika sehemu kama wanataja kazi, wewe unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi benki. Wewe unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi shirika la simu. Wewe unafanya kazi gani? Hana kazi, yeye mama wa nyumbani. Anaona aibu kusema kwamba yeye ni mama wa nyumbani. Zikapigwa kampeni za haki sawa, zikapigwa kampeni za mwanamke anaweza, zikapigwa kampeni za maisha kusaidiana. Mwanamke akaona usawa na usasa na maendeleo ni kutoka nje ya nyumba yake kama anavyotoka mwanaume. Tunaweza kukubaliana sote kwamba mwanamke atatoka nje ya nyumba yake kwa sababu za msingi na sheria ya dini imemruhusu. Mwanamke yuko kwenye kada za afya, yeye ni daktari, mwanamke yeye ni nasi, mwanamke ni mfamasia, ni mtu wa maabara. Tunakubaliana kwamba atalazimika kutoka. Mwanamke ni mwalimu na mambo mengine ya msingi. Lakini hivi kweli kuna uwajibu na ulazima wa mwanamke kwenda kuwa sekretari, aache kuilea familia yake? Au mwanamke aende akafanye kazi benki, aache kuilea familia yake na kuangalia jukumu la nyumba yake?
Mnaweza msinielewe kwa sababu tumefikishwa pointi ambayo hatutaki kugeuka tena. Baba akitoka na mama anatoka, suala la ulezi likatetereka. Si muda mrefu sana tangu mchakato huu ulipoenezwa. Huu mchakato huu ninaoutaja huu wa kampeni hizi ulipoenezwa kupitia mifumo yetu ya kielimu, kupitia mifumo yetu ya kisiasa, kupitia mifumo yetu ya kijamii, si muda mrefu sana tangu mchakato huu umepitishwa, haizidi miaka 30. Mimi niambieni kuhusu matunda yake, matunda ya mchakato huu wa kumtoa mwanamke nyumbani, wa kumuingiza mwanamke barabarani, hata katika mambo yasiyo na maslahi. Niambieni matunda ya mchakato huu, matunda yake ni nini? Mnasemaje kuhusu uimara wa jamii yetu? Mnasemaje kuhusu mmomonyoko wa maadili? Mnasemaje kuhusu mmomonyoko wa maadili na ukubwa wake? Mnasemaje? Lakini pia niambieni kuhusu upande wa pili wa wale waliozielewa kampeni wakatoka nje ya nyumba zao bila ya faida, bila ya maslahi, bila ya sababu, atoke tu na yeye ana kijiduka chake, naye akashinde huko mpaka saa 12 jioni apate shilingi 50,000 tu, akaiacha familia yake. Niambieni na wao waliozifuata kampeni hizo wamepata faida kiasi gani katika maisha yao? Wamejenga nyumba ngapi? Halafu pia pigeni uwiano kati ya faida walizopata zinalingana na hasara waliopata ya kuzivunja familia zao na kupoteza vizazi vyao. Hivi hamuoni kwamba maadili ndani ya familia yamedhoofika kiasi ambacho kila jambo ovu limekuwa rahisi? Leo kuna mambo ati yamekuwa yakitajwa, mambo ya kijinga, jambo la ushoga, jambo la usagaji, nayo yamekuwa yakitajwa yakisemwa. Mambo kama haya ya kijingajinga yanatajwaje katika jamii ambayo imeimarika? Wote ni mmomonyoko wa maadili, kwa sababu mama ameondolewa katika ulezi na katika majukumu yake ya msingi, na alipoondoka hali imekuwa mbaya sana. Kwa hiyo niambieni mimi, mnaonaje kuhusu faida walizozipata? Mimi na wanasihi wakina mama wa Kiislamu, bali na wanasihi Waislamu wote, kuna haja ya kuipanga safu yetu upya. Safu imechafuka. Kurudi nyuma katika kujipanga kwenye vita si udhaifu. Kama tukiendelea hivi, basi miaka 20 ijayo hali itakuwa mbaya zaidi. Lakini niwape bishara wale watakaoamua kuyashika maadili na misingi, wao hawatadhurika. Mambo haya yatapita, jamii zitavurugika, lakini kwa ugumu jamii zao zitakuwa madhubuti. Kuna haja ya kuipanga safu upya. Wakina mama wa Kiislamu wajiangalie namna walivyo na mwenendo wao, na wanasihi wajikite katika ulezi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladi, mwanamke ndiyo mchungaji katika nyumba ya mume wake. Wavae mavazi ya kisawasawa, wajihimize katika kusoma dini.